Yu ebwana, tetesi zimekuwa nyingi kuhusiana na swala hili la msanii Bien na msanii Marioo, ambayo tetesi hii imezuka tu baada ya tuzo za Trace Awards kufanyika maeneo ya Zanzibar kule, na show ya Marioo pamoja na show ya Bien ndo imeweza kuzua gumzo. Yani show ya Bien ilikuwa ni nzuri, lakini show ya Marioo iliyumba hadi Bien akaweza kuja kumsaidia. Najua natamani kusikia ni sababu gani ama vile kulienda, lakini nazidi kuelezea tu, usijali. Mzee wa Umbea Media TV anazidi kukupa mambo yote yaliyojiri pale na kuliendaje mpaka sasa hivi Marioo anazidi kulaumiwa na Bien kupongezwa kwenye show yake Marioo mwenyewe. Yani inaweza kuwa mpira ni wako lakini hujui kucheza, ama iwe mpira ni wako na uko nyumbani kwako lakini jirani yako ndio anajua kucheza na anazidi kukusaidia. E bwana, nadhani umeweza kuelewa ninachokimaanisha hapa. Ninachokimaanisha ni Marioo kwenye show yake nyumbani kwa Tanzania, e bwana, aliweza kuyumba hadi Bien akaweza kuweka mambo sawa. E bwana, subscribe kama kawaida, usisahau kulike, kushare, kucomment, pia usisahau. Twende kwenye hoja sasa, nikupe habari zenyewe kamili. Ni kwamba show ile unajua kila mmoja pale alipewa dakika 5 aweze kuperform, lakini kila mtu akaperform. Ilipofika wakati wa Marioo, Marioo akaitwa pale akaweza kwenda kuperform kwenye jukwaa lile la Trace Awards ama kwenye jukwaa la tuzo za Trace pale. Sasa hivi bwana Marioo watu wanamlaumu sana, nitakuelezea ni kwa nini. Sasa baada Marioo kudanda pale akaweza kupiga nyimbo. Unajua ndani ya dakika 5 mtazamaji, dakika 5 si nyingi sana. Nyimbo hapo unatakana upige nyimbo moja ama mbili, ama kama utapiga nyimbo 5 ama nyimbo 3 basi zichukue dakika ndogo ndogo, sababu umepewa kwenye jukwaa, umepewa tu dakika 5, sababu wasanii ni wengi na kila mmoja anataka kutumbuiza aonyeshe ubabe wake. Sababu mtazamaji, hii si eti mambo na kura, yani pale watu wanaangalia vile unatumbuiza pale, ukiweza tuzo inakuja hiyo hiyo siku. Hakuna mambo ya kura hapa. Nadhani umenielewa mpaka hapa. Yani inategemea venye ambao umetumbuiza, umebambisha watu ama watu wamefurahi, na kama inavyoonekana tuzo utapata hapo hapo mtazamaji. Sasa Marioo baada ya kudanda pale akaweza kuimba nyimbo mbili, ambapo nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Unanchekesha unaipata hiyo nyimbo una na namba yako mzungu, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe, mimi mtu mzima anantisha nyao, anasema kosa sio kosa. Bwana, nikikuimbia nitazidi kumaliza uhondo kamili, lakini nadhani nyimbo yenyewe unayojua ni hiyo hiyo unanichekesha. Sasa mtazamaji, changamoto iko hivi, unaweza ukawa unajua kuimba nyimbo ukiwa kwenye zile show za nje, zile seti nje ya nchi, yani zile show zile ambapo ni kiwanjani tu mashabiki wamekuja, wewe unacheza na vibe, unasema kushoto kulia, kushoto kulia. Lakini ikifika na upande wa live, mtazamaji, live band si mambo na kelele, ni watu wamejipanga ndani ya room, si kiwanja wala wapi, ndani. Wewe unaimba tu. Unaimba slow slow, hamna mambo ya vurugu eti kushoto kulia, sababu watu pale live band watu wamekaa chini, hamna mtu aliyesimama. Nadhani umeelewa mpaka hapo, tofauti ya show ya live na show ya hizi zingine za vurugu kama zile show za singeli. Sasa Marioo pale akaimba Unanichekesha mara kwanza. Nyimbo ya pili ikawa ni ile Nairobi ambayo alimshirikisha Bien. Hapa ndo kizungumkuti mtazamaji kilikuja kutokea, sababu Marioo bwana, Marioo pumzi ilikuja kukata. Ilikuja kukata sababu alikuwa anaimba anaimba, alafu kwa mfano anasema tulikutana Nairobi mwaka 2010 na alafu anahema, alafu hamalizii maneno. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje, mbona Marioo leo anafeli hivi? Inakuwaje mbona Marioo anafeli? Asa kaimba lakini hakuwa anaimba vizuri. Anapokwama anasema everybody, everybody sing, lakini ikaonekana kama Marioo amefeli hivi. Lakini ilivyofika ile part ya Bien, sababu hii nyimbo ya Nairobi ilikuwa ni Marioo amemshirikisha Bien. Sasa ilipofika ile upande wa Bien, Bien akamwacha nipande niweze kumsaidia huyu mwamba. Hapo ndipo mashabiki waliruka kweli kweli, sababu Bien aliingia na vibe akaimba mpaka mwisho. Unajua mtazamaji, uzuri wa life, yani ukitaka kufanikiwa kwenye life, imba, amna yale mambo ya kupumua katikati, sijui unaenda afu unapumua, unaimba nyimbo tu vile uliimba, unaimba mpaka mwisho. Sasa hichi ndio kitu ambacho aliweza kukifanya msanii wetu Bien kutoka 254, lakini Marioo hapa kiukweli aliweza kutufelisha. Sijui shida ilikuwa iko wapi hapa, sababu wakati Bien alipopanda ndio mashabiki wali enjoy sana na wakaruka sana, na baada ya hapo nyimbo kuisha ndio Bien akaendelea kupiga show yake sasa. Alopi. Yani ilikuwa ni Marioo, alafu kutoka Marioo ndo anapiga Bien. Sasa Marioo akaja kusaidiwa na Bien, alafu Bien akaendelea na show yake. Na show ya Bien ndio ambayo show iliweza kupendeza sana hadi ikamfanya akaweza kushinda tuzo. Sasa nisijui ni sababu gani Marioo alifeli hapa, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika akasema kwamba mambo hayakuwa sawa, kuna kitu fulani nyuma ya stage ilikuwa nimefanya, sasa ndio maana mkaona matokeo yako vile. Lakini watu wakisema, walikuwa wanasema kwamba bwana Marioo ni kama tu anajitetea hapa, alikuwa ameshazidiwa. Wengine wanasema kwamba eti Paula ndo alimaliza pumzi, kumridhisha Paula sio mchezo. Wazee wa vijana hovyo hawa wana comment kihovyo hovyo. Lakini baada ya msanii Bien kuulizwa ni sababu gani Marioo alifanya vile hakuperform vizuri, Bien alisema tu bwana, mimi niliona show iko vizuri, Marioo ni mtu mzuri sana, alipiga show vizuri. Hayo mambo mengine tu ni story nyingi tu za mtandaoni, lakini mimi sikuona ubaya wote ambao ulikuwa uko kwenye ile show yetu. Lakini Marioo mimi namkubali na ni msanii mzuri sana, amefanya vizuri Disemba yote ya 2024 mpaka January 2025, basi Marioo amefanya vizuri. Kwa hivyo ni msanii mzuri na mimi namkubali. Bwana Bien sijui hapa alikuwa kama anajitetea, yani anataka kumpongeza Marioo lakini kiunafiki nafiki, ama alikuwa kweli anampongeza akiwa anastahili sifa hizi. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo kulivyokuwa. Nadhani mpaka sasa umeelewa vile ambavyo kulienda. Bwana, kama unahisi kabisa Marioo hapa kwenye show alizengua, dondoshe comment yako pale uniambie bwana Marioo alizengua, ama kama unaona alikiwasha, dondoshe comment useme bwana alikiwasha.